إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، الله تبارك وتعالى يقول: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ndugu zangu Islam, Allah tabarak wa taala anasema: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na hatukuumba majini na watu isipokuwa waniabudu, bimaana Allah, kwa maana watu wamwabudu Allah tabarak wa taala. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, jambo la wanadamu kuletwa katika ulimwengu huu au kuletwa katika mgongo huu wa ardhi, hakuna malengo mengine ya wanadamu kuumbwa na Allahu tabarak wa taala isipokuwa watu wamwabudu Allahu tabarak wa taala. Na haya yote ambayo yanayozunguka katika maisha ya wanadamu, katika biashara, katika kununua na kuuza na masala mengine yote ambayo yanataallaq na dunia yao, au mambo yote ambayo yanataallaq na yale ambayo yamezunguka katika maisha yao, hizi zote ni wasail, ni njia tu za kukuwezesha wewe kumwabudu Allahu tabaraka wa taala. Sasa mtu endapo atakapokithirisha au atakapoegemea kwa yale mambo ambayo yanamshughulisha yeye katika ulimwengu huu, katika zile wasail, zile njia ambazo Allahu tabaraka wa taala manna alayhi, amemneemesha juu yake, akamili katika mambo hayo na akasahau lengo la yeye kuumbwa na Allahu tabaraka wa taala, basi mtu huyu atakuwa minal khasirin, atakuwa ni miongoni wale ambao waliopata hasara. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, ni lazima watu wajue malengo yao ya kuumbwa na Allahu tabarak wa taala, na hakuna malengo mengine ya kuumbwa na Allahu tabarak wa taala isipokuwa ni jambo la ibada. Na kusudio hili la Allahu tabarak wa taala la kuwaumba waja wake kunako ibada, ni lazima watu wajue ibada hizo ambazo Allahu tabarak wa taala amezifadhilisha juu yao, wamwabudu yeye Allahu tabarak wa taala. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, sasa itapokuwa makusudio ya sisi kuumbwa na Allahu tabarak wa taala ni ibada, basi inatakikana sisi tufanye ibada zetu kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana tufanye ibada zetu katika usahihi, na usahihi huo ndiyo utamfanya mwanadamu ibada hiyo kukubaliwa amama Allah, kukubaliwa mbele za Allahu tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, ibada yoyote la tusamma ibada illa ma'a amrayn, ibada yoyote haiwezi kuitwa ni ibada isipokuwa Iwe imeambatana pamoja na mambo mawili. Wa hadhihi shurut, na haya mambo mawili ndiyo masharti yenyewe ya ibada. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, الشرط الأول au al-amr al-awwal, jambo la kwanza ambalo mwanadamu anatakikana aipambe ibada yake jambo hilo ni al-ikhlas, jambo la kumtakasia ibada hii Allah tabarak wa taala, wa adamu al-ishraki billah, na kuto kumshirikisha Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kumshirikisha Allah tabarak wa taala katika jamii yetu ambayo ipo sasa limekuwa ni jambo la kawaida sana, na wala mtu haoni ubaya wote katika kumshirikisha Allah tabarak wa taala. Na wanatokea baadhi ya watu ibada hii au jambo hili la kumshirikisha Allah tabarak wa taala wakalipa sura ya dini, kwa maana wale Waislamu wa kawaida amia wanakuwa wanaona kana kwamba ni jambo la kidini, lakini ukija kuchunguza jambo hilo katika mizani ya kisheria ni jambo la kumshirikisha Allah tabarak wa taala, tena linaingia katika ashirku akbar, katika shirki kubwa. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, watu waache kumshirikisha Allah tabarak wa taala, bali watu wameenda mbali katika fikra zao na katika itikadi zao. Kuna watu mpaka leo hii wanaamini ya kwamba haiwezekani maisha yakaenda, tukafanya biashara, tukaoa, tukakaa vizuri na wake zetu, isipokuwa ni lazima tuwe na wataalam pembeni. Kwa maana kuna mtu unamkuta anao watu au wataalam 7, 10, kwa sababu mtu huyo itikadi yake na akili yake imeyumba katika mfumo huo, na akili yake haifanyi kazi yoyote isipokuwa hapo ambapo alipokalilishwa na hao waganga wa kienyeji. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, ukisoma Qur'an ndipo utajua kwamba ushirikina ni dhambi kubwa sana ambalo Allah tabarak wa taala amelikemea katika kitabu chake. Yaqulu Allah tabarak wa taala, anasema Allah tabarak wa taala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina, hakika shirki ni jambo kubwa sana, ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah tabarak wa taala, ni dhulma kubwa sana mbele ya Allah tabarak wa taala. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, vipi mtu anajiweka katika shaka katika maisha yake? Unamuona mtu anaingia msikitini anasali, lakini akitoka hapo anaenda kuangalia mtaalam kuhusiana na biashara zake. Basi atambue kwamba mtu kama huyu swala zake, saumu zake, zaka zake, sadaka zake hazitokubaliwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, bali Allah tabarak wa taala hakuishia hapo tu kutaja yale madhara ambayo yanawasibu washirikina mbele yake Allah tabarak wa taala, bali Allah tabarak wa taala amewaharamishia pepo watu kama hawa, watu ambao wanamshirikisha Allah tabarak wa taala, kwa maana hawataonja harufu ya pepo ya Allah tabarak wa taala, wala hawataingia katika pepo ya Allah tabarak wa taala. Yaqulu Allah tabarak wa taala, anasema Allah tabarak wa taala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah tabarak wa taala yaqul innahu man yushrik billah, hakika si vinginevyo yule mwenye kumshirikisha Allah tabarak wa taala, faqad harrama Allah alayhi aljanna, basi atambue kwamba ameharamishiwa na Allah tabarak wa taala kuingia peponi, wa mauahu an-nar, na mafikio yake yatakuwa ni motoni, wa mali dhalimin min ansar, na madhalim hawatakuwa na watu wa kuwanusuru amama Allah tabarak wa taala, mbele ya Allah tabarak wa taala. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, mlango wa kuelezea ubaya wa kumshirikisha Allah tabarak wa taala fi ibadatihi, katika ibada zake Allah tabarak wa taala, ni mlango mpana sana, na lau kama tukuelezea mlango huu hatuwezi tukaumaliza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu Islam, tumeona sharti la kwanza ambalo mwanadamu au Muislamu anatakiwa alipambe katika ibada zake, nalo ni al-ikhlasu billah, kumtakasia ibada hiyo Allahu tabarak wa taala. Na khutba yetu ya pili tutamalizia jambo la pili au sharti la pili ambalo Muislamu anatakiwa aipambe ibada yake na sharti hilo, kwa maana ibada yake itaallaq na sharti la kwanza, kadhalika ifungamane na sharti hili la pili ili ikubaliwe ibada hiyo na Allahu tabarak wa taala. Jambo la pili ni mutaba'atu rasul alayhi salatu wassalam, ni kumfuata mtume alayhi salatu wassalam katika ibada hiyo, kwa sababu sisi sote Waislamu tunatambua ya kwamba hapana mwalimu yoyote katika dini hii au kiongozi wetu katika dini hii isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hama hao walinganizi wote ni wawakilishi tu wa da'wa ya Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini sisi sote inatakiwa tuchukue ibada zetu kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, Allah tabarak wa taala yaqul: ya ayuha an-nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah tabarak wa taala anasema: ya ayuha an-nas, enyi watu, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na huyo ndio Allah ambaye ameumba wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumwogopa Allahu tabarak wa taala, ili mpate kuwacha Mungu. Qala Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi: wala yumkin an na'budu Allah bima yuhibbuhu wa yardah illa an tariqi ar-rusul alayhim as-salatu wassalam, لأنهم هم الذين بينوا لنا ما يحبه الله ويرضاه. الإمام ابن كثير رحمة الله تعالى عليه anasema: ولا يمكن أن نعبد الله, na wala haiwezekani sisi tumwabudu Allah tabarak wa taala bima yuhibbuhu wa yardah, kwa yale ambayo anayapenda Allah tabarak wa taala na yale ambayo anayaridhia Allah tabarak wa taala, illa an tariqi ar-rusul alayhim salatu wassalam, isipokuwa ni lazima tupite katika njia za mitume alayhim salatu wassalam, liannahum, kwa sababu hao mitume, humul ladhina bayyanu lana, hao ndio wale ambao wametubainishia sisi ma yuhibbuhu Allah, yale ambayo anayapenda mambo hayo Allah tabarak wa taala, wa yardah, na yale ambayo anayaridhia Allah tabarak wa taala. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, al-amru biittiba'i ar-rasul alayhi salatu wasalam, jambo la kumfuata mtume alayhi salatu wasalam, hiya amrun adhim, hili ni jambo kubwa, sio jambo la mchezo kama watu leo hii wanapofanya istizai katika jambo hili, wala sio jambo la majibizano, wala sio jambo la watu kubishana katika kumfuata mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu mafunzo ya mtume alayhi salatu wasalam yako wazi wala hayajajificha. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo watu wazipambe ibada zao katika kumfuata mtume alayhi salatu wasalam. Sisi sote tunafahamu ya kwamba hakuna mkamilifu au hakuna mtu ambaye hii dini imekamilika katika mikono yake isipokuwa mtume alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam imethibitika, Allahu tabarak wa taala amethibitisha hilo kwa mtume alayhi salatu wasalam katika yaumul Arafa, siku ya Arafa. Allahu tabarak wa taala anamwambia mtume wake alayhi salatu wasalam: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم, leo hii nimeitimiza juu yenu dini yenu.
Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia leo hii Uislamu kuwa ndiyo dini. Maashara almuslimin, kwa hiyo dini yetu ya Kiislamu imekamilika baina yaday Rasul alayhi salatu wasalam, mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, hali ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam yuko hai, hajafa. Hii dini imekamilika, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakaoleta jambo lolote baada ya hii dini kukamilishwa na Allahu tabarak wa taala, basi mtu huyo hatozingatiwa katika ulimwengu wa Kiislamu, bali mtu huyu anatakiwa asakamwe na aelekezwe, bali na atahadharishwe endapo jambo lake litakuwa ni baya zaidi katika mujtama wa Kiislamu, na endapo atakapokataa nasaha na atakataa kurudi kwa Allahu tabarak wa taala. Nas'al Allah jalla wa ala أن يجعلني وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله.